Bana, ripoti ya Badilika-tv na ripoti hapa maeneo ya Kijichi kuweza kuzungumza na moja kati ya mjasiriamali ambaye tumeweza kukutana naye. Bana, upo vizuri?
Nipo vizuri, habari ya kwako?
Mungu ni mwema.
Niambie ndugu.
Bwana, tangu kupanda kwa bei za mafuta naona bidhaa nazo zimekuja juu sana. Kwa upande wako unazungumziaje hili swala la upandaji wa mafuta, vile vile upandaji wa bidhaa sokoni?
Ni changamoto, changamoto ipo ya kwa sababu gani? Maana mafuta yapo juu na wateja nao, baadhi ya wateja na baadhi walikuwa washaanza biashara lakini wamesimama kwa sababu ya kupanda mafuta, mtaji wao ni mdogo, kwa hiyo walikuwa wanasubiri mafuta yashuke bei nao ndo waanze kunaniliu kufanya biashara. Kwa hiyo ni changamoto sana, ni uvumilivu, inahitaji uvumilivu ili mambo mengine yaweze kuendelea.
Pengine upandaji wa mafuta vile vile tumeona bidhaa nyingi zikipanda bei. Vipi ongezeko la wateja, ama kuna ongezeko la wateja ama kumepungua kwa sababu hali ni ngumu, jua kali sana?
Wateja wamepungua, biashara ni ngumu.
Eh.
Ya, biashara kwa sasa hivi ni ngumu, inahitaji uvumilivu.
Pengine soko lipoje huko ambako mnaenda kufuata bidhaa?
Biashara ipo juu, vitu vimepanda bei, unaona kama ndizi hivyo bila shilingi 50,000, bila 60, 45, huwezi ukapata. Na ndio maana inafika kipindi nauza hadi tatu 1,000. Kwa hiyo changamoto ipo, biashara ni ngumu kwa sasa hivi.
Ni kwa muda gani unaweza ukachukua bidhaa na ukawa nayo sokoni bado unaendelea kuuza?
Inategemea na bidhaa yenyewe. Unaona kama hii kabeji hapa, mteja akija sokoni nanunua 2,500. Kwa hiyo mteja akija ukimwambia 2,500, ukimwambia 3,000 anagoma goma, kwa hiyo itabidi uuze ili biashara iweze kuendelea, mambo mengine yaweze kuendelea.
Mm.
Kwa hiyo itabidi umpunguzie ile 500, uuze 2,500 kusudi biashara iweze kuendelea, mambo mengine yaendelee.
Hebu ngoja, maana Benja hayupo hapa, aliazima simu akapiga.
Inaweza ikachukua siku 2, siku 3.
Ngoja, kuna mtu aliniazima simu ndo alikupigia huku.
Pengine kuna muda mnauza bidhaa kutokana tu tunauza ili iishe, sio kuuza kwa ajili ya kupata faida.
Haya.
Ya, mojawapo ni kabeji, pia ndizi nayo ipo, nyanya pia nayo bado ipo juu 70, 75, ndio mwisho. Ukitaka ipate ya hali ya chini unapata ya 45 unapata pia, lakini ile ni rahisi sana kujiuzia. Kwa hiyo ni uvumilivu, biashara inahitaji uvumilivu, ni ngumu sana kwa sasa hivi kwa kipindi hiki. Kwa hiyo ni Mungu tu atusaidie, tujalie huko mambo mengine yaendelee vizuri, Mungu asaidie mambo mengine yaweze kwenda mbele.
Kuna bidhaa kama vile nyanya, ndizi, ni bidhaa rahisi kuweza kuharibika kwa muda mfupi. Mnaweza kukabiliana nalo kiasi gani kuweza yani kwenda na wakati?
Kwa sababu hizi biashara hizi, kwa mfano nyanya, kwa siku lazima watu watakuja wengi sana kuchukua. Kwa hiyo kuuza nyanya tofauti na vile ulivyokuwa umepanga itakuwa ni rahisi sana. Kwa sababu gani? Nyanya ni rahisi sana kuoza. Kwa hiyo mfano umepanga nyanya moja 200, 300, kwa hiyo itabidi umuongezee mteja kusudi biashara ile inayooza izidi kuendelea.
Bidhaa gani ambayo imeweza kupanda bei zaidi sokoni?
Nyanya ipo juu, ndizi hizo za kukaanga, Bukoba, Mzuzu zipo juu pia. Hata hizi za kula 48, 45 ni za kawaida sana.
Moja kati ya bidhaa ambayo iliweza kupanda bei sasa hivi maji, hakuna maji ya 500 ukizungumzia lita moja. Yote yanaanzia 600, 700, 800. Pengine hajaathiri popote.
Kuathiri yameathiri kwa sababu gani? Sio maji, hata juisi pia. Kola za mkola tulikuwa tunanunua shilingi 10,000 katoni, sasa hivi 11. Wewe na sisi tumepandisha labda 600 upate chochote kitu, si unajua? Lazima upate chochote kitu na wewe. Kwa hiyo tunauza 600, maji pia kuanzia 600, 800 hadi 1,000.
Pengine una lipi la kusema kwa kumalizia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza cha kwanza napenda kuwashukuru viongozi, waendelee kutushauri sisi wafanyabiashara. Ya tumshukuru Mungu, tumuombe Mungu huko nje za nchi mambo yaweze kwenda vizuri, kusudi na sisi mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo Mungu atujalie, atusaidie, awabariki viongozi wetu.